Bajeti kuu ya serikali jana imeweza kuwasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Jana aliweza kuiwasilisha bajeti kuu ya serikali.
Maeneo mbalimbali ambayo yameweza kutengwa na kuonekana kuwa na asilimia kubwa. Kwa mfano kuna bajeti ambayo imeweza kuingia kwenye corona kwa ajili ya kuweza kujikinga na janga hili la corona. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wakati mwingine majanga haya ambapo yanakuwa yanatokea kidogo bajeti inakuwa inajiwekeza kule. Sasa hebu vuta picha ile bajeti ambayo imewekezwa kwenye kupambana na virusi vya corona, kama isingekuwa ni corona, pengine ingewekezwa kwenye mambo mengine, iweza kujenga mahospitali kwenye upande wa afya labda, ama ingewekezwa kwenye kilimo, pengine Tanzania tungekuwa walau kidogo tunaendelea kupiga hatua. Sasa cha kufanya hapo ni kuendelea kumwomba Mungu majanga kama haya kutokuweza kujitokeza. Na ukiangalia utawala wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, yeye hajawa tegemezi, hataki misaada kutoka nje. Kwa hiyo tunajitegemea sisi wenyewe, tunazalisha, tunawekeza sisi wenyewe na hatukopi kutoka sehemu za nje. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna ambavyo na bajeti ambayo imewasilishwa ni kiasi kikubwa sana ambacho kimewasilisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Tanzania katika kupigana kiuchumi tunaendelea kupiga hatua kubwa sana.
Naam. Na karibu ni kujuzi yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na mwenzangu hapa Emmanuel Chazi. Tunakuja kukujuza vile vichwa vya magazeti vyote vilivyojiri katika magazeti siku hii ya leo ya Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2020. Tuanze Emmanuel Chazi, tujuze yaliyojiri katika magazeti kwa upande wako.
Na mikononi mwangu linalo gazeti la Uhuru Vijijini. Habari kubwa lenyewe limeandika serikali kujikita kujenga uchumi shindani, bajeti kuu 2020/21 yafunga kazi. Habari katika ukurasa wa 3. JPM awasamehe vigogo zimamoto. Habari katika gazeti la Uhuru Vijijini. Hotuba ya bajeti kuu ya serikali 2021 ndani ni ndani ya gazeti la Uhuru Vijijini. Utaweza kujipatia hotuba yote ambayo imesomwa na Dr. Philip Mpango katika gazeti la Uhuru Vijijini. Lakini hapa kwa chini kuna habari imeweza kuandikwa kuwa Jokate awaonya watendaji. Ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amesema nini? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo kwa uzuri zaidi. Wabunge Chadema wahojiwa TAKUKURU, habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Uhuru Vijijini. Nirudishe kwako Fadhili Komba.
Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika ni kishindo kingine bajeti ya mwaka 2020-2021. Korona kuathiri ukuaji pato halisi la taifa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, jeshi la polisi Tunduru kukutana na wahudumu wa baa, imeandika hivi pia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini kuna habari nyingine imeandikwa MBOWE apewa masaa 72 kupumzika Aga Khan, habari ambayo inapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Na mkononi mwangu nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni bajeti tu leo. Imeandika kicheko kilio bajeti 2020/21 ni takriban trilioni 34.88. Magari matatu yagongana yaua watu 8 Mwanza. Habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Magufuli amsamehe Andengenye ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwa chini kuna habari ya michezo imeweza kuandika Tarimba afunguka kero za mabadiliko, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatie nakala yako uweze kutazama uhondo wa gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Kunako katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe limeandika ni bajeti ya kulinda uchumi wa ndani. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini habari nyingine imeandika JPM atangaza msamaha kwa Andengenye, makamishna zimamoto, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. TAKUKURU yaanza kuwahoji wabunge wa Chadema, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika bajeti kabambe 2020/21, korona haitaathiri miradi ya maendeleo. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Kunako katika gazeti la Mwananchi lenye limeandika ni bajeti ya haweni, bajeti ya shilingi trilioni 34.8. Pembeni kuna habari imeandika maumivu ya kodi, aweni ya kodi, pia imeandika hivi katika gazeti la Mwananchi, na kuna picha kubwa hapa ikimuonesha waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akionyesha ile briefcase ambayo imeweza kubeba bajeti ambayo imeweza kusomwa jana bungeni.
Na mikononi mwangu ninalo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kubwa limeandika bajeti hii, jipatie nakala yako kwa undani uweze kutazama uzuri wa taarifa hiyo. Lakini Mbowe chini ya uangalizi wa saa 72, JPM amuumbua Ndugai na genge lake, ni kivipi? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo na taarifa nyingine nyingi ambazo zinapatikana katika gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwako Fadhili Komba.
Nikikamata gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, kurasa zake za nyuma kabisa, kurasa za kimichezo, lenye limeandika bao la Bernard Morrison la tikisa hotuba ya bajeti. Ukipata nakala yako ya gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, basi utapata kujua vyema kabisa ni vitu gani vingine ambavyo vimeweza kuandikwa katika gazeti hili. Simba tutafyatua mioyo ya watu usajili ukianza, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, kurasa zake za kimichezo kabisa, kurasa za nyuma.
Naam, katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika wameanza tena, Eymael yaingilia usajili Simba, afunguka kila kitu, dau la usajili mshahara la mtisha, Du Luiz apewa mtihani Simba, Molinga Morrison ni fresh kambini. Lakini habari nyingine imeanza kuandika Nkongo Simba Yanga Sports Club weupe tu, ameweza kuandika hivi. Lakini mzuka vipi masharti sio mchezo, kazi ipo na Mungu yafunga booster tatu matata, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti imeweza kuandika Kiwewe Dele Alli apigwa faini kwa kosa Manchester United, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma. Lakini pia tetesi za mastaa majuu zinapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuhitimisha kukupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo yametufikia siku hii hapa leo kunako Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, nilikuwa na Fadhili Komba. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo moja la Uhondo TV. Fadhili Komba, narudisha mpira kwako.
Endelea kutufuatilia katika platform mbalimbali, ingia Instagram andika Uhondo TV underscore online, lakini pia Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV, kama ambavyo aliweza kuhitimisha hapa Emmanuel Chazi. Mimi naitwa Fadhili Komba, karibu tena katika Uhondo Magazetini, naendelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa hapa ndani ya Uhondo TV.